Mkoba ushakuwa mali yako, unatakiwa ulipize kisasi kwa wale wote waliohusika kwa kifo cha mjomba wako. Mimi nitakuombea nguvu kwa mkuu wa wachawi wa dunia nzima.
Sawa Malkia, nitaifanya hiyo kazi na nitalipiza kisasi kwa wale wote waliohusika na kifo cha mjomba Kimbudu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Sawa, safi. Sasa hizi dadangu.
Salama kwema?
Kwema, habari?
Nzuri za utokako.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante. Samahani dadangu. Nilikuwa naomba kuuliza. Hapa ndo kwa mzee Ndendele? Ndendeule, si Ndendeule.
Bila shaka hapa ndo kwa mzee Ndendeule.
Sijajua si atakuwepo na maana maongezi naye.
Mzee Ndendeule alifariki. Sijajua kama una lingine kakangu.
Basi sawa. Naweza tukaongea labda ni kama mna shida na wewe.
Sawa, ngoja nichukue viti.
Wewe kitoto, umefuata nini hapa mbele yangu?
Koba mikoba, najua nimesaliti kambi lako, ila nimekuja hapa naomba msaada wako.
Unajua siku zote unapomwona kobe ameinama, tambua anatunga sheria. Haya, una shida gani nikusaidie?
Kimbudu amefariki.
Kimbudu amefariki?
Ndiyo.
Sawa. Nani amehusika na mauaji yake?
Hata mimi sijui, ndio maana nimekuja hapa kuomba msaada wako.
Sawa. Nina imani hayo yatakuwa ni majini. Sawa, nitakusaidia, ila nitafute kilingeni kwangu.
Sawa, basi naomba niende mkuu.
Nakuruhusu, nenda.
Karibu kakaangu.
Asante dadangu.
Nakusikiliza.
Dadangu, mimi naitwa Hansi. Nimetokea mkoa wa Morogoro. Kama nilivyokuambia nimekuja Mbeya hapa kuonana na mzee Ndendeule. Samani nikuulize labda ni. Samara unamjua?
Ndio namjua.
Lengo langu la kuja hapa ni kuja kutoa posa. Ila kwa vile umesema mzee amefariki, nadhani hiyo posa hata wewe pia utaipokea.
Posa?
Ndio.
Hiyo posa unakuja kumtolea nani ikiwa mimi ni mke wa mtu? Alafu katika familia yetu tena hakuna mdogo wa kike. Nataka kujua hiyo posa unamtolea nani?
Dadangu, hebu nielewe kwanza kama nilivyokuambia. Nimekuuliza Samara unamjua, umesema ndio. Posa ambayo nimekuja kutoa hapa kwa ajili ya Samara.
Samara?
Ndio.
Hivyo kaka una akili kweli wewe? Unajielewa? Au umetumwa wewe? Kwa sababu Samara mdogo wangu mimi namjua alifariki miaka 7 iliyopita.
Alifariki?
Ndio.
Alifariki vipi? Mbona sikuelewi? Dadangu, hebu acha masiala yako. Samara hadi nakuja kutoa posa hapa. Samara ni mchumba wangu ambaye nataka nimuoe. Ndio maana nimekuja hapa kutoa posa. Samara naishi naye ndani kwangu mimi ninavyokuambia.
Na ndio maana nimesema kakaangu, huyo labda sio Samara mdogo wangu mimi. Samara alifariki akiwa na miaka 14. Maana angekuwahi mpaka sasa angekuwa na miaka 21. Na kama uamini, nitakupeleka kwenye kaburi lake.
ili ukalione.
Hapana dadangu, hapana. Ujue bwana dadangu, hebu kuwa serious bwana. Ujue huyo hadi na kutoka natoka Morogoro na kuja hapa sio kama sina akili, na akili timamu kabisa. Samara mimi naishi naye Morogoro, tena anaishi kwenye nyumba yangu mimi. Ndio maana nimetoka Morogoro nimekuja hapa kuja kutoa posa. Sasa unavyosema eti Samara kafariki, mbona kwa sikuelewi yani unakaa unanichanganya hivi. Dadangu, hebu nielewe kwa ninachokwambia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa posa. Bahati mbaya umesema mzee kafariki, nikasema hamna shida, kwa vile familia yake ipo, nitakuja kuongea na hao. Ndio baada dadangu naongea na wewe. Sasa unavyoniambia tena Samara kafariki, unanichanganya. Samara mimi naishi naye nyumbani kwangu, na ninavyokuambia hivi nimemwacha nyumbani.
Huyo labda sio Samara mdogo wangu mimi. Nitaenda kukuonyesha kaburi la Samara kama uniamini.
Oh, mwanangu, kazi hii ya leo mimi sijaelewa kabisa. Ni wewe kazi gani saizi eti ndo tunatoka?
Ah, sema hata hivyo ilikuwa sio ngumu sana. Kama hivyo tunawahi, mwisho wa siku tunaoga tunaenda kuangalia mpira.
Alafu ndo kilichobaki tu, yani mimi sielewi kabisa ni mazingira yake.
Lakini hata hivyo kesho inabidi tuwahi sana kuwahi kazini.
Hapo kesho ni muhimu sana ndugu yangu kuwahi kazini. Maana gani?
Habari za saizi?
Salama. Wema.
Mnaniona?
Hivi hizo bangi zenu mnazozivutia polini mbona zinawachanganya hivi? Unajua polini kuna mambo mengi sana. Unaweza ukavuta bangi, simba ukamwona nguruwe. Unaweza ukavuta bangi, chui ukamwona sungura. Kwa nini usiende nyumbani, chumbani kwako, ukajifungie, ukavute we, ukavute we, ukavute? La sivyo, ukiona hujatosheka, unaenda mashambani, unaenda huko unavuta we, unavuta.
Sema swali gani?
Alafu vijana kama hawa wenye nguvu, wewe unashindwa kwenda shamba ukalime, una kazi ya kuvuta bangi. Bangi hiyo itakupa faida gani kijana? Wewe unashindwa kwenda shamba.
Nimeuliza hivyo si kwa maana mbaya, kutokana na matatizo niliyopitia hapo nyuma.
Matatizo? Matatizo gani?
Matatizo gani?
Hapo awali nilikuwa naweza kuonekana kama binadamu wengine, lakini katika harakati zangu za utafutaji nilikutana na mchawi. Nilipokutana tu na mchawi, tangia hapo matatizo yangu ndipo yalipoanzia. Alinipa sharti gumu sana, na katika sharti hilo ni la kutokuonekana na binadamu yoyote hapa duniani. Niliishi katika hicho kifungo kwa siku kadhaa hadi leo. Lakini lengo la kuwasimamisha hapa sio kuwapotezea muda wenu. Nilikuwa naomba mnisaidie chakula.
Pale nyumbani kuna kiporo kilichobaki, tunaweza tukaenda naye.
Kiporo kipo, twende naye.
Basi sawa, haina shida, tunaweza tukaongozana wote tukaenda nyumbani.
Nitashukuru sana.
Sawa, twende. Twende. Ama. Twende.
Kwa sasa unatakiwa ufanye kama tulivyokubaliana, kwa sababu una maadui wengi wanaotafuta huo mkoba.
Sawa, lakini mimi bado natafakari ni nani aliyehusika kwenye kifo cha mjomba Kimbudu?
Mimi tayari nimeshajua waliohusika kwenye kifo cha Kimbudu.
Ni wakina nani hao?
Ni majini, lakini wameshirikiana na binadamu.
Majini wameshirikiana na binadamu?
Ndiyo.
Sawa Malkia, hii vita haijaisha mpaka iishe. Nitaanza na binadamu kisha nitamalizia na majini.
Kama utakuwa hivyo, basi kazi zetu zitaenda kwa wakati.
Sawa Malkia.
Halo. Samara. Mpenzi wangu, uko wapi hadi muda huu?
Nimeshafika muda hapa uliponiambia tukutane. Sasa mbona muda unaenda afu utokei?
Ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Si unajua nimesimama muda mrefu hapa. Sawa sawa. Wai basi nakusubiri.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila
Sawa sawa. Sawa sawa. Nakusubiri.
Mimi nipo hapa.
Samara, umefikaje fikaje hapa?
Hansi, hivi ni nani alikuruhusu kwenda nyumbani kwetu?
Samani Samara kwanza. Maana nimeondoka bila kukuaga. Samani, nimeenda nyumbani kwenu kwa sababu ulinipa ahadi nyingi sana za kwenda nyumbani, ila ukawa ueleweki. Na unavyojua Samara, we ni mtoto wa mtu. Siwezi nikaishi na wewe ndani hapa bila kuijua familia yako. Ndio chanzo cha mimi kutoka hapa kwenda nyumbani kwenu. Ila nitaji nikuulize swali. Nilipofika nyumbani kwenu walisema wewe ushafarikigi tangu miaka 7 nyuma iliyopita. Wewe ni nani sasa?
Hiyo ndiyo sababu iliyofanya nisikuruhusu kwenda nyumbani kwetu.
Sawa, wewe ni nani? Nijibu.
Unataka kujua ukweli kuhusu mimi?
Ndiyo.
Naitwa Samara. Miaka 7 iliyopita niliishi na familia yangu.
Msaidieni! Nyie kina nani? Nyie kina nani? Msaidieni! Msaada! Msaada!
Oya, tulia hapo. Niangalizie huko watu mlangoni.
Msaidieni!
Tulia.
Msaidieni!
Acha kelele.
Msaidieni!
Tulia.
Msaidieni!
Inua mapaja.
Msaidieni! Msaidieni!
Inua. Inua miguu.
Msaidieni! Msaidieni! Msaada!
Oya, cheki ramani huko.
Msaada! Msaidieni! Msaidieni!
Tayari mjini hadi cheki.
Msaidieni! Msaidieni! Niache! Niache! Niache!
Oya, vipi? Mbona kimya?
Ah. Mimi sielewi mwanangu.
Uelewi nini sasa? Ah. Ushaua mwanangu. Inuka tuondoke, ushaua. Inuka tuondoke babu, twende, unafunga mkanda nini tuondoke? Tuondoke.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, Tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa